Akawa katika nyumba ya Eli. Samueli alikulia katika kanisa tu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anamtii Mungu sana. Ukisoma sana maandiko yake, alikuwa mtumishi mzuri. Hapa kuna watu hapa wana majina makubwa makubwa hapa. Amen. Kuna majina wengine anaitwa Emmanuel, shangaa tabia zake hazifanani na Emmanuel. Mwingine anaitwa John, kaangalia wewe John, wewe sie kabisa. Mwingine anaitwa nani? Dorcas. Mwingine anaitwa Deborah. Si usome maandiko uone Deborah mwenzako alifanya nini. Amen.
Amen.
Wakina Salome, wakina Mary Magdalene, Mary saizi wakina Elikana. Majina yote ya maandiko haya, lakini yachunguze wewe, hayaendani kabisa. Sasa nataka urekebike mwanangu, maana ukikataliwa na Mungu mimi siwezi kukusaidia. Kwani hapa ninahubiria nini? Nahubiria nani? Ambao mliumba na nani? Na nyinyi mnamtafuta nani? Sasa kama yule mtafuta kikukataa utakusaidika wapi? Kwani hata ukitoka hapo uende kanisa lingine utakuwa unatafuta Mungu mwingine? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Maliza.
Amen. Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu alikuwa amechaguliwa. Amen.
Amen.
Unaona huduma ambayo umechaguliwa na Mungu haina shida. Ndio maana nakwambia. Amen. Naomba unisikilize hivi. Ukiwa umeitwa na Mungu na Mungu amekupatia huduma. Daudi alipitia mangapi? Aliachana na huduma? Ukija ukipata pasta anakwambia ati nimekwaza sana, hata ninashindwa kupanda madhabahuni. Uchunguze. Hiyo huduma alipewa na Mungu ama alipewa na wanadamu? Kama alipewa na wanadamu, akikwazwa na wanadamu ataacha. Lakini kama alipewa na Mungu, akikwazwa na wanadamu ataendelea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo tukiwa watoto watiifu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukiwa watoto wazuri, tukimuita Mungu ataitika. Bwana Yesu asifiwe. Tukimuita Mungu atafanya nini? Ataitika. Maana sisi tukiwa watoto wazuri, hakika wewe utakuwa mtoto mzuri wa Mungu, si wa shetani. Nakwambia mwanangu, utakuja hapo nipatie mikono, nikwambie ni basi. Sema baba, natamani tu nikusalimie saa zote. Maana ulinitoa mahali sikujua kama nitaweza toka. Amen.
Amen.
Tutoke huko sasa. Amen. Katika kitabu cha Isaia 55.
Amen. Isaia 55 kuanzia 6. Nasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu mwangalie mwenzako mwambie usinisumbue kwa wakati huu. Nataka nikutafute Mungu. Sitaki kusumbuliwa. Nilikuwa na masumbufu zamani. Hilo neno limetoka, limenifunza mahali. Nimejua makosa yangu. Sasa nitafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usisumbuliwe na mbu wala mtu yeyote. Mtu yeyote anayekusumbua amekuwa mbu wako kwako. Ninakwambia hata kama ni mke wako, hata kama ni mume wako, mwambie sasa kaa kando, nataka hili neno liingie kwa akili yako.
Asifiwe sana. Na ndio maana ukifika kanisani changamka. Ni muda wako huu, changamka. Ni siku yako hii, changamka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakosekani. Kila wakati, kila saa, kila mahali unapokaa, unapotembea, mwanangu, Mungu anapatikana mahali popote. Ukija ukimwona unamtafuta na unamukosa, anza kuchunguza ni kitu gani kilichonifanya mpaka Mungu akaniondokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijua ya kwamba unafanya sawasawa na Mungu anavyokuagiza, nakwambia utamtafuta Mungu na utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Na kumtafuta Mungu kumuona ni nini? Ishara na miujiza utaiona ikitendeka. Maneno yako uliyokuwa unayasikia katika moyo wako unaona yakifanyika. Tamanio la moyo wako unaona likifunguka. Nimekwambia wacha kutafuta wanadamu. Mungu hajasema utafute mwanadamu. Mungu hajasema utafute mtu yeyote. Amekwambia nitafute madamu napatikana. Bwana Yesu asifiwe. Amekwambia nitafute. Umesikia utafute mchawi hapo? Utafute mume hapo? No. Nitafute. Wewe unataka kupata Mungu? Ndio useme ya kwamba kwa nyumba yangu nimemuona Mungu. Kwa maisha yangu nimemuona. Kwa tabu zangu nimemuona. Kwa watoto wangu nimemuona. Kwa huduma yangu nimemuona. Umesikia mwanadamu atafutwe? Tusemezane ukweli sahihi. Amen. Umesikia utafute mwanadamu hapo? Utafute vitu vingine. Mtafuteni Mungu, mwanadamu anafanya nini? Anapatikana. Na wewe unataka kukupata Mungu? Wacha kutafuta maneno, tafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Amen.
Endelea.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Maadamu anapatikana, ndio.
Mwiteni maadamu yu karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwiteni maadamu yuko karibu, nakwambia yuko hapa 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 kwa mdomo wako, hapa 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 Yerusalemu, hapa kwa nyumba yako, hapa kwa kazi yako, hapa kwa anga yako. Aiya. Oh, umeona nibariki. Ah, mtafute Bwana. Umtafute kwa bidii na ya kuonekania. Chochote kilichonena kibaya katika maisha yako kiwarudie maadui zako katika jina la Yesu. Tendeka hiyo. Tendeka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ah, yu karibu. Adui yako anaweza kuwa mbali. Rafiki yako akumtegemea anaweza kuwa mbali. Lakini Mungu anataka umtegemee, maana yuko karibu na wewe. Kila saa yuko karibu na wewe, katika kilio chako, katika uchungu wako, katika tabu zako, katika mawazo yako, Yesu yuko karibu na wewe. Haleluya! Nataka umupate huyu Yesu. Nasema nataka umupate huyu Yesu. Nataka ukimwita usikie kweli hii sauti inaitikia Bwana. Nataka ukipaza sauti useme ya kwamba Yesu, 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 Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Fire, fire, fire. Power, power, power. Haleluya. Niiteni, niiteni nami nitapatikana, maana niko karibu sana. Nataka mwanangu mwite Mungu, nataka mwite Mungu, nataka mwite Mungu. Haijalishi ni kitu gani, ninakwambia katika shida zako, nataka mwite Mungu. Katika matamanio yako, nataka mwite Mungu. Katika huduma yako, nataka mwite Mungu. Katika nyumba yako, nataka mwite Mungu. Katika njia zako, nataka mwite Mungu. Hakuna Mungu mwingine, ni huyo ninayekuhubiria leo.
Amen.
Huyu huyu. Oh, asante Bwana. Amekuita Imani yako inafanya nini? Maana niko karibu. Hakuna aliye karibu sana zaidi ya Mungu.
Amen.
Wacha kuona adui yako yuko karibu na wewe, hata yuko mbali na wewe, lakini Mungu yuko karibu na wewe.
Amen.
Labda umkatae ndio aende mbali na wewe, lakini Mungu yuko karibu.
Amen.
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 Endelea.
Amen. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu.
Ehe. Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uachane na ubaya, umrudie Bwana urehemiwe, yaani ufadhiliwe, yaani ubarikiwe, yaani uinuliwe, yaani usongezwe mahali ambapo mwanadamu alikutakia usifike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unataka ufike mwanangu, na unajua kabisa, alafu kuna wanadamu wanakukanyagia hapa, wanataka kila siku wao kuwalilia, na kwambia hautawahi walilia tena, hautawahi omba msaada wao tena, hautawahi wategemea tena, maana Mungu amekwambia umwite. Bwana amekwambia umwite. Bwana amekwambia umwite. Abariki maisha yako, aonekane kwa maisha yako. Bwana onekana, upiganie Mungu wangu, utetee. Yesu, Yesu, Yesu. Kila njia zako Mungu akazione, kila matamanio yako kwa Mungu akayaone. Na kama kuna kitu chochote kibaya kilichokita mbele na kinyume na mwili wako, kinyume na mawazo yako, hata kama kilikuwa unaona hakiwezi kukuondokea, ninakiombea hicho kitu leo kikaweze kukuondokea. Ikalabosaya. Yesu muonekanie mama huyo pamoja na nyumba yake, pamoja na huduma yake, pamoja na njia zake. Baba, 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 Baba katende miujiza, Baba katende, katende, katende Yesu, katende Masia, apokee neema, apokee baraka, apokee ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Likama Lisaya. Hautawategemea kama vile wanavyofikiria. Hautawategemea. Weka roho ya imani uone leo. Aha. Hautawategemea. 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 Maanake kuna watu walijitokeza kwako, walitaka hata wategemee. Ay. Nakwambia badala ya kukusoma namba utawasoma namba wale ukiwaona wanakukimbia, wanakukimbia, wanakukimbia. Katika jina la Yesu. Bwana afungue milango, Bwana akupigania waliodharau maisha yako wakaandike wao. Bwana Yesu, Baba tenda miujiza, tenda maishani mwake, fungua njia Baba, fungua milango katika jina la Yesu. Wewe unahitaji kubarikiwa, wewe unahitaji kuonekaniwa, lakini kuna mambo unayaona ya kwamba kuna mwingine amekuja kufunga baraka zako, kuna mwingine, yani kuna watu wanataka wewe uwe kiombaomba. Umesikia neno likikwambia mwite Bwana maana yuko karibu. Wacha nikusaidie huyu Mungu akufikie Bwana. Wacha nikusaidie huyu Mungu akufikie Bwana. Hata wakisema mabaya mbele yako, wache waone mema, wakose kushuhudia yale ambayo walikudhania utayapata. Ninakwambia katika jina la Yesu, huyo Mungu akakufungulia milango, huyo Bwana abariki njia zako, huyo Bwana akutetee leo, huyo Bwana akubariki leo, vile unavyomwita juu yako, vile unavyomwita juu yako. Baba fika ukatende, Baba fika ukatende miujiza yote Baba, na njia zote Masia, wewe ndio unayetenda, wewe ndio unayetenda. Tazama vijana wako wameamini neno lako Bwana, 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 katika jina la Yesu. Wacha ukaonekane Mungu wangu, wacha ukabariki mama huyo,